Sisi Baraza la Mitihani tunapokuwa tunasimamia na kufanya ufuatiliaji wa uendeshaji wa mitihani ya kitaifa, tunaowabaini kujihusisha na udanganyifu, wapo watahiniwa ambao wenyewe wanafanya udanganyifu bila kusaidiwa na mtu yeyote, yaani wanaingia na vitu visivyoruhusiwa. Adhabu yao kwa mujibu wa kanuni na kwa mujibu wa sheria ni kufutiwa matokeo, na wanafutiwa kwa sababu matokeo anayoyapata sio halali. Lakini kwa watu wengine ambao sio watahiniwa, kawaida tukisha, kwa sababu hayo ni makosa ya kijinai, kujihusisha na wizi au udanganyifu wa mitihani au kufanya impersonation ni makosa ya kijinai. Kwa hiyo tunachokifanya sisi tunawapeleka kwenye mamlaka husika ili wachukuliwe hatua, mamlaka zao za ajira, lakini pia na mamlaka za kijinai. Na hivi karibuni nafikiri nyinyi ni mashahidi kwa sababu mmekuwa mkiandika pia. Kuna kesi ambayo inaendelea kwenye mahakama ya mpaka na hakimu Mizengo something like that. Sijaja nayo hapa, lakini kuna kesi ambayo inaendelea kwenye mahakama kule kwa wale ambao walibainika na udanganyifu katika mtihani wa PSLE, wale ambao wamefikishwa mahakamani na kesi inaendelea mpaka sasa. Tuyapata kama wamehukumiwa, lakini bado kesi inaendelea. Ninafahamu pia kuna kesi inaendelea kule Shinyanga ya wale waliohusika na udanganyifu katika mtihani huu wa kidato cha nne. Kwa hiyo sisi kama baraza huwa tunawafikisha kwenye vyombo husika ili wachukuliwe hatua, na hatua zimekuwa zikichukuliwa.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.